Wasanii kutoka wengine Tanzania, wengine Afrika, wengine nje ya Afrika.
Mbona hatari?
Na jamani, kiukweli tuseme ukweli, nyimbo za wasanii wa Marekani zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka jana tutakiwa tuziachie, lakini tulibidi tuende kimisingi vizuri, kiplani nzuri. Hatukuziachia kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyingine tushashoot music videos. Tunaanza kudondosha vyuma vya ndani na nje, na mtuombee, tuombee tufanikiwe, tufanye vizuri. Tukifanya vizuri sisi tumefanya vizuri nchi nzima, tumepata heshima vyombo vyetu pia, sababu tukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao, watu wanafuatilia mpaka vyombo vyao, biashara zao kule. Kwa hiyo tumii ukiniuliza, naona huu ni mwaka wetu kama Watanzania kwa namna binafsi na kwa watu wachache na wafahamu walivyopanga mawe yao. Kaka, watu wana mawe, sikwambii Wasafi tu, hata nje ya Wasafi watu wameandaa mawe kaka.
Hatari. Hatari.
Uone hapa mwezi tukufu watu wamekaa kama kimya, hawajaachia mawe. She, nchi watu wana mawe. Na sikwambii tu wasanii tu Wasafi, hapana, sababu na bahati ya
Hatari. Fanya kazi tofauti tofauti.
kufahamu na mahusiano mazuri na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Wasafi. Wanamuziki wa Tanzania mwaka huu wameandaa mawe.
Hatari.
Kwa hiyo nchi za jirani zijiandae kwamba wasanii wa Tanzania mwaka huu tunaodondosha mawe.
Eh bana.
Na siku zote nasemaga kwamba sisi wa Tanzania tuna bahati ya kustadi, afu baada hapo tunafatua. Ndio maana sisi ukijaga muziki wote sisi tunaondoka nao. Ukija muziki wote sisi tunaondoka nao. Tuna muziki wetu wa Bongo Flava tunaofanya, tuna muziki wetu wa Singeli tunaofanya, tuna taarab tunazifanya.
Okay.
Lakini ukileta wako pia tunauchukua. Na tunadondosha mawe na maiti. Ndio maana magoma yanatoka. Kwa hiyo ishu habari niwaambie kama wasanii wa Tanzania, sisemi Diamond tu peke yangu, sisemi Wasafi, wasanii wa Tanzania, mimi nimebahatika kusikia mawe, kuna mawe kama mwaka huu tutahakikisha kama hii nchi inatembea kifua mbele kwenye mawe. Kwa hiyo yani mpaka kufikia tarehe 26, tarehe 27 katika tamasha la hadhi ya juu hapo Serengeti itakwenda hapa shikiki.
Hatari. Alright, so ladies and gentlemen, bado tunaendelea, lakini kutakuwa kuna session ya Q&A na mimi nitakuwa na swali moja kwa Diamond Chap Chap. Lakini right about now, kama ambavyo umesikia, watakuwepo pia wasanii wenye hadhi ya juu, na kama umeanza pia kusikia hapo list, nadhani hawa ni wachache, lakini pia hapa tuko na baadhi ambao wameweza kutujoin. So nadhani labda Diamond au Esther unaweza kumkaribisha at least naye kuja kusalimia waandishi wa habari. Pia nadhani kuna influencers and stuff.
Ndio, tuna wadau wetu wakubwa. Kama nilivyosema, sisi Serengeti ni wadau wa wasanii wetu, wadau wa Watanzania wote. So leo namuona wadau wa Bad Vibes, yes, Dogo Janja namuona pale, unaweza kuja kusalimia. Lakini siku ya show watakuwa wengine wengi. Tumekuwa tukisema tunaomba mfuatilie kurasa zetu za kijamii, lakini kama tutakuwa na kina Billnass, tutakuwa na kina Darasa watakuwepo kufanya show. Kwa hiyo mnaweza mkafuatilia kujua ni tarehe gani watakuwepo. Karibu Dogo Janja.
Asante sana,
Ya, watakuwepo wengine, Rosa Ree atakuwepo. Listi ni ndefu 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 mno, yaani itakuwa ni festival ambayo haijawahi kutokea, na kila mtu, kila Mtanzania popote alipo atatamani hiyo siku asikose. Karibu
asante sana pia. Niwashukuru Serengeti Premium Night kwa kutuweza kutusogezea mamba pia, kwa sababu ni jambo la furaha. Nadhani Tanzania nzima na East Africa nzima macho yatakuwa pale, so mimi naamini rais akiongea maelekezo yataendelea. So karibu sana brother.
Shukuru sana.
Ebana Janjaro, mzee wa Ngari na Ro. Yes, tujiandae kwa tarehe 26 na 27 pia.
Nicole, karibu.
Ladies and gentlemen, makofi tafadhali.
Habari.
Naitwa Nicole, ni mmojawapo wa influencers wa Serengeti Bite Vibes. Nimefurahishwa sana na the event that's coming up. Natumaini kwamba nitaona wengi wenu hapo na nina furaha kwamba tumeungana pia na Diamond kwenye hii kampeni mpya. I can't wait to see what's going to come next.
Oh yes. So tusikilizie 26 na 27. Alright. Tuendelee kusubiri kwa hamu, lakini pia listi ni ndefu sana. Nadhani naomba nikukaribishe brand manager kwa mara nyingine tena, dada Esther uweze kutusomea listi ya hadhi ya juu. Hii utakuwa uelewe ni listi ya hadhi ya juu. Hawa ambao umeona hapa ni wachache, lakini pia wako wengi ambao wataungana na kina Dogo Janja, kina Nicole na wengine kibao. Wote hawa wako kwenye hadhi ya juu, kama ambavyo unaona pia hadhi ya Janjaro anakula mapipa leo. Yaani tukimaliza hapa Janjaro utamwona yuko 8 Town, yani za juu hizo.
Tafu, mimi nitachoomba wao waendelee kutufuatilia, wafuatilie peji zetu, fuatilie peji za Serengeti, peji zetu sisi, na pia wananchi kule, fuatilia peji ya katika kila media ambayo umepata chanzo cha hii taarifa, watakuwa wanamwagika lundo la wasanii.
Naam.
Unajua unapokuwa na wasanii wawili watatu ndio unataka uwataje, kwa sababu sasa ukiwa na lundo unakuwa unachanganyikiwa, hujui mtaje nani, sio kama msahau mtu akaja, mbona mimi sijatajwa? Maana kwa hadhi ya hii tamasha mtu asipotajwa atanuna shi, unajua kitaka.
Tayari kinawaka.
Lakini vyuma vyote vipo, si kina Mbosso, kina vyote vipo. Vyuma vya hii nchi vyote vipo, na nje ya nchi pia. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanafika kwa mbali.
Okay.
Kikubwa tu hakikisha unapata Serengeti zako, kunywa Serengeti zako. Ukifika pale, baba nipe Serengeti, hii ndio yenye hadhi ya juu. Pengine ukatapika vipi?
Sawa, so mimi nadhani Esther una chochote kile cha kusisitiza, cha kuongezea kabla tujaenda kwenye Q&A?
Labda tu niseme kwamba kwa hiyo leo ndio tumefungua maalum siku ya wiki ya Serengeti. Wiki ya Serengeti imefunguka kuanzia leo. Serengeti yoyote unayokunywa hakikisha utakutana na watu wetu, mkumbushe kama hajakupa tiketi yako, mkumbushe. Ya, ni hilo tu la kusema.
Hakuna ofa yoyote kwenye wiki ya Serengeti, Esther?
Ofa zipo za kutosha, ndio maana nimesema waende kwenye hizo baa, watakutana na ofa za kutosha, lakini kupata tiketi ya kuja kwenye Bite Vibes, tamasha la hadhi ya juu, hiyo ni ofa kubwa sana.
Tuelezee. Na kuna ofa za bucket pia.
Zote zipo, ndio.
Sawa. So mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, twende kwenye Q&A, si ndio? Maswali na majibu. Na tutatumia muda mchache sana, tutakuwa tuko straight kwenye point, lakini pia tutaweza kupata yale yote ambayo tumekuwa tukijiuliza, si ndio?